Where people they are seeing you falling, God is about to raise you to the another dimension. Am I talking to somebody here? I was in Uganda on Sunday na nikawaambia kwamba there is a turnaround. There is a turnaround. I pray in the name of Jesus. Tunapo celebrate mwaka moja, we are not only here to celebrate one year, but we are here to celebrate 100 and 100 years in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Tazama nitatenda neno jipya, sasa hamutalijua. You know, there are some things God is about to do. Watakuwa na kuonyeshana kwa kidole, wanaulizana ni yeye ama si yeye, kwa sababu walizoea uko hali fulani, walizoea wewe ni ombaomba, hata simu yako ukipiga wanakata, ingine wanaima. I say, nimeleta habari nzuri kwako ya kwamba hawatainamisha tena. What my God, nasema wewe ulikuwa unawatafuta, lakini sasa watakutafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu mmoja aseme amen. Tazama nitafanya jambo jipya. I will do something new. Something new. Oh my God. You know, before God, yani kabla Mungu hajabadilisha hali yoyote, kitu cha kwanza Mungu anabadilisha jina. Ninasema Yesu kabla hajabadilisha hiyo nyumba unakaa, kabla hajabadilisha mavazi, kabla hajabadilisha salary, kabla hajabadilisha status, kitu cha kwanza anafanya maloko parazoko taliba, anabadilisha jina. Maandiko inanieleza kwamba akakutana Yakobo, akamuuliza Yakobo, akamuuliza jamaa, unaitwa nani? Akasema mimi hapa baba ninaitwa Yakobo. Akamwambia kutoka leo, you know there are some names you have na ziko na meaning mbaya. Wakamba mweba, Wakamba mweba, mwebau. Unasikia mtoto wa Mkamba anaitwa Mutuku. Yani what is the meaning of Mutuku? Yani mambo yake yote ni usiku. Makola bada. Hakijaribu hii usiku, hakijaribu ile ingine usiku. Hagikuyu muroko, Hagikuyu muroko, mwadhani agosho. Unasikia Mkikuyu. I'm not against the name, but I'm trying to bring up the meaning of some names. Unasikia Mkikuyu anaitwa Wanjohi. What is the meaning of Wanjohi? Pombe. Huyu mtu akilewa mtamuuliza nini? Huyu mtu mmempatia jina la ulevi. Askofu, huyu mtu amepewa jina la ulevi. Sasa hata akilewa kutoka asubuhi mpaka jioni, huyo mtu yuko salama, maana tayari before anything washambatiza. Zelele shayanian. There is another name ambao inaogopewa mahali pale, inaogopewa pale panaitwa kwa Wakamba inaitwa sijui Mwende, eh? Mwende ama Mwendo ama what? Mwende. Yanasemekana kina Mwende hawatuliangi. Mimi naombea Mwende wangu kama kwa hapa atatulia kwa je. Hebu nione mtu anaitwa Mwende hapa. Hako wapi? Hako. Huyu atatulia kwa jina la Yesu. Ay. Sinua mkono wako wa kulia, sema Bwana, nitengenezee jambo jipya. Wanishangae hawa wameketi hapa, wanishangae, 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 wanishangae. Sema amen. Hey. Jambo jipya Tengeneza njia hata jangwani. You know, jangwa ni gani? Askofu, jangwa ni sehemu unakaa pahali ukiangalia nyuma. Uliza wana Israeli ni watoto wazuri sana. Walifika kwenye mto Jorodani, we kufika pale wanaangalia mbele bahari, wakiangalia nyuma jeshi, wakiangalia kando ho, wakiangalia gugu, wanashindwa wataenda wapi, na kule wanangojewa na vijitu. Sema vijitu, yani vimejihami, vinakaa hivi na silaha, vinauliza tutafikia saa ngapi? You know, adui ni mjinga sana. Ameona akaona watu kuna pahali, hakuna pahali wanaweza enda. You know, adui hayuko mbali, ako nawe, anakupimia tu, anatafuta jinsi anaweza kukamata, anaangalia, anasema tukikimbia kuna mahali utaenda. Nimeleta habari nzuri kwa jina la Yesu. Hata kama unakaa na huyo adui, usiruhusu kinywa chako kinyamaze. Endelea kuliitia jina la Bwana. Hayakata yabosi ya dabada. The Bible says ya kwamba na ikafika pahali wakakaa, wakaanza kuulizana kitendaje. Wenye kugeuka wakageuka, wakaanza kumkufuru Bwana, wakaanza kuulizana maneno, wakaanza kumkufuru Musa, wakamwambia hata ungetuacha pahali tulikuwa, maana pia huko kuna makaburi. Malefe la tulabada, kuna makaburi tungezikwa huko, lakini wasijue behind the scene, zaidi ya shida, zaidi ya silaha, zaidi ya mipango, zaidi ya majeraha, zaidi ya sword, zaidi ya vitu wamejiamina, there is God. Tell your neighbor, neighbor, beyond my problems, there is God. Oh, behind my trouble, there is God. Ona venye shetani amekushika mdomo, Yesu kaongea. Ona, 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 ona. Sema, behind my trouble, there is God. There is God. There is God who makes a way. Tell your neighbor, neighbor, God will deliver you from this trouble. That is my topic this morning. Praise the living God. God will deliver you from this trouble. Shekatozabada. Kuna watu wataokolewa hapa. Sijui kama ni wewe uko hapa. Kuna watu wataokolewa. Kuna watu wamekaa hawaoni ya kwamba kuna kitu, kuna mwangaza unaweza toka. I say, inasemekana kwamba kilio chaja usiku, lakini asubuhi yaibuka, yaibuka, yaibuka furaha. Ninakutangazia furaha nyumbani mwako. Ninatangaza furaha nyumbani mwako. Natangaza furaha katika biashara vyako. Natangaza furaha. Mtu mmoja aseme furaha. Make a way. Make a way. Sometimes unajikuta ukiwa mahali unajiuliza, what do I do? Umejikuta mahali unajiuliza, what do I do? Nifanye nini? Mimi kuna kipindi ilifika nikamwambia Mungu sasa, nikaweka kiti hapa mbele nami nikakaa nikasema Mungu, sasa wewe Mungu, sasa nini? Wewe Mungu kaa hapa na mimi hapa. Tuongee. Hebu nione watu waliwahi sema, waliwahi fika hapa hiyo stage wakamwambia Mungu wewe kaa hapa na mimi nikaa hapa. Kai. Sasa msichana mrembo alikuwa anaambia nini Mungu jamani? Dada, hivi ulivyorembeka ulikuwa unamwambia nini Mungu? Hey jamani, unajua tu kama sisi watu kama sasa Karoli ulikuwa unaambia nini Mungu? Hey jamani. Eh? Mtu kama Ndoro anaweza mwambia Mungu kitu.
Ame Mungu, najua hii rangi ninapiga hapa. Jekela levaria nezia da da da. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Utainama.
Na sujudu, Mungu ni mmoja tu.
Ati go. Anafanya nini? Anabadilisha mambo. Baba, sikia. Ona amefanya mambo. Ona amefanya mambo. Yeah, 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 yeah. Amefanya mambo. Yeah, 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 yeah. Amefanya mambo. Baba, endelea mstari ya chini hapo. Maana masaa yangu naona umeshayakamata. Huyu Mungu akufanyie jambo jipya. Utatoka hapo ukiwa na wimbo wa furaha wewe.
Yes.
Yaani si kuongea naongea kwa sababu nimekosa maneno. Natabiri katikati ya ibada nasema utatoka hapa na wimbo. Yes sir.
19 inasema, tazama
19 inasemaje? Tazama
nitatenda neno jipya,
nitatenda neno jipya.
sasa litachipuka.
Sasa lita, you know, there's somewhere you are right now. Saa hii wanakudharau maana kilicho ndani yako hakijachipuka.
Aha.
You know, wale wanakupiga hawajaelewa kile kiko ndani yako. Kuna vitu havijachipuka. I say, hata kama leo sina hata hela, lakini kama nilizaliwa kuwa bilionea, wait the appointed time of God. The Bible says, in the appointed time of God, I, the Lord, I shall make it happen. Okay, don't worry, I'm still single, but when my time comes, I will marry.
Mm-hmm.
Hey, I will marry.
Yes.
Yes, I have no business, but when my time comes, I will have my business.
Aha. Aha. Yes.
Yes, I'm jobless, but when my times appeared, Malo Parado, I see some millions people here.
Aha. Aha.
Ninaona watu hapa wakibadilishiwa maisha.
Yes.
Ay, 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 ay.
Mm-hmm.
When the appointed time of God, nitafanya jambo jipya.
Mm-hmm.
Tell your neighbor, neighbor.
Neighbor,
Unajua umeketi next to the billionaire.
you are seated next to a billionaire.
Ona watu hawaongei. Ona shetani mbaya anakamata mpaka
Mm-hmm.
askofu. The Bible says ya kwamba jinsi tutakavyo kuwa
Aha. Mm-hmm.
bado haijafunuliwa,
Haijadhihirishwa.
haijadhihirishwa.
Mm-hmm.
So don't look at me at this moment of trouble. Come on, somebody.
Aha.
The Bible says from the book of Ekele, there is a time for everything.
Aha. Under the sun.
Ay, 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 ay. Anybody who saw me last year but one crying, let him come and see me when I'm laughing. Ayabosaka. Anybody who saw me nikiwa nimerarukiwa, akuja one kasuti nimegapigiria hapa na saa kana loan hasika kuomba nika kwangu nimekalipa. Amina. Yoyote aliyekuona ukiwa chini, mwite namna hii, mwite namna hii, changamka, mwite namna hii, mwambie kuja, kuja uone, kuja uone, kuja uone, kuja uone matendo ya Bwana. Piga vigelegele kama mtu.
Hallelujah.
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maisha mwako, wanadamu wakabaki.
Wakabaki
Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki.
wakabaki wanaulizana,
Sikia, leo wanakushusha chini, wanakuona huna kitu, ipo siku watabaki wanauliza.
watabaki wanaulizana,
Hey! Ipo siku watabaki.
wanaulizana,
Wakati unavikwa pete kidole mrembo,
wataulizana,
wakati unapata watoto mapacha,
wataulizana,
wakati unaendesha gari lako nzuri,
wataulizana,
wakati unatuita kufungua nyumba lako,
wataulizana,
wakati unaenda hey!
wataulizana.
Wewe kaa vizuri na Yesu, wewe kaa vizuri na Yesu. We. Katika familia ya Yese na nangejua, katika familia ya Yese na nangejua, Daudi angeitwa kuwa mfalme. Daudi angeitwa kuwa mfalme. Sikia, ndugu zake walishangaa.
Walishangaa.
There are some people they will be shocked. Okay, hii area ni kama mchawi alipitia hapa jana, wacha niende huko. Nasema there are some people who are about to be shocked. Malaika alilala hapa, malaika alilala hapa. There are some people will be shocked with what God is about to do for you. Only you can do what no man can do. Only you can say what no man can say. Only you can do what no man can do. Only you are able, Daddy. Only you are capable, Jehovah. Only you can do what no man can do. Only you can say what no man can say. Only you can do, undo, redo, redo, do, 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 do. Come on. Yaani angalia walivyonuna, ni kama wamefiwa. Nyie mmefiwa ama mmefurahia? Piga smile mpaka shetani ahangaike jamani. Yeah. Ushawahi kaa kwa nyumba yako ukiangalia yale Mungu amefanya, alafu unacheka mpaka unagonga mikono mbili namna hii? Ushawahi? Hebu act nione. 1 2 3 go. Walivyowaambia hawa wanajua mpaka makofi. Baba endelea.
Inaendelea kwa kusema, je, hamtayajua?
Yes. Je.
Sasa nitayafanya njia hata jangwani na mto ya maji nyikani.
Yes. Mto ya maji nyikani.
Nyikani.
Aha. So soma Habakuk. Na mito ya nini? Pale nyikani.
Habakkuk.
Habakuk, I think Habakuk 1:5. Habakuk 1:5. Nyikani anatengeneza njia. Anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda, anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda.
Hallelujah.
So
Inasema hivi, angalieni enyi mlio katika mataifa, katazameni,
Katazameni,
kastajabuni sana
shangaeni,
sana, kwa maana mimi ninatenda tendo siku zenu,
maana mimi natenda tendo siku zenu.
ambayo hamtaliamini hata nikiambiwa.
Yaani kuna kitu Mungu atakutendea hata kama kuna dada yako kwa ushago, akiambiwa anasema hapana, ni mweni huyo kweli, huyo ni Karo, huyo ni Ndolo, huyo ni Ndolo kutoka Bondo kweli, yule mpiga rangi unaniambia saa hizi ako State House. There is no far away ambayo Mungu aweza kakutoa, na hakuna umbali Mungu aweza kakupeleka.
Yes.
Can I talk to somebody here?
Yes, sir.
Can I talk to somebody here?
Yes, sir.
It is only you who can consult somebody how to do something for another somebody.
Aha. Aha. Aha.
But God, He never consult anybody.
Yes.
Webaladusa Mungu haombi maarifa kwa mtu mwingine jinsi ya kukutendea.
Yes.
Wewe ndio unaomba maarifa kwa mtu mwingine jinsi ya kutendea mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kukutoa mahali ambapo wanadamu wanaona ni mbali zaidi na kukuinua katika sehemu.
Yes. Yes.
Tumeona, tumeona, tumeona. Can I speak it? Can I speak it? Can I speak it?
Yes.
Our dear President Ruto William alikuwa anauza nini?
Aha. Aha. Mayai.
Mayai. Si kila mtu hapa anajua. Sasa imagine somebody from mayai today. Si Mungu akuweke mahali watu wa kwenu hata wakikuona wanaogopa, wanaogopa.
Yes. Yes.
Ayayayaya, wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa.
Yes.
Amen. Ukiangalia Cindy hapa, unazoea tu yeye tu ni mtu wa cherehani tu pale anatushonea, anatushonea. Kesho yake unasikia mazedia ndesia da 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 mwadhani naroka kuradhima.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And God is able to change the story of somebody with 1 second. He doesn't need any person. He doesn't consult.